Mbinu ya pili ya kufanya uwe na mtu wa bahati, tunasema kwamba siku zote aamini kwamba wewe ni mtu wa bahati.
Wewe mwenyewe sasa ianze kwako wewe mwenyewe.
Amini tu kwamba hata kama huna chochote, wewe amini kwamba mimi ni mtu wa bahati.
Mimi na bahati.
Naam. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Tennessee Williams. Yeye anasema kwamba nini maana ya bahati? Anasema bahati maana yake ni kuamini kwamba wewe una bahati. Ndio maana ya bahati. Bahati maana yake ni kuamini wewe kuwa ni mtu wa bahati au una bahati.
Wewe una bahati.
Tunasema hiyo ni maana halisi ya bahati, na kwa mujibu wa Tennessee Williams, huyu ni mwanasaikolojia. Kwa hiyo kumbe ni lazima uamini kwamba ni mtu wa bahati. Kuna watu wanaamini kwamba akiamka tu hiyo siku anaiona kabisa kwamba hii ni siku njema.
Kufanikiwa.
Kwa hiyo mtu huyu unashangaa ukimfuatilia mpaka jioni unakuta kuna vitu vizuri tu amevuna. Ukiamka wewe ni mnyonge, uamini kama utafanikiwa, unaenda kwenye interview, tukikuuliza wewe tayari una majibu kwamba leo sitafanikiwa. Kuna mtu anaenda kwenye interview anajua kabisa mimi hii interview ni ya kwangu na lazima nifanikiwe. Kwa hiyo unashangaa unapoingia kule, unapoingia kwenye interview watu wanakushangaa, hivi huyu mtu mbona anafanana na sisi wote ambao tunakuja kumfanyia interview?
Mbona anajiamini?
Anajiamini. Yaani kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kashangaa wale ambao wanakuja kufanyia interview wale wao wanajijua kwamba wako wangapi, lakini ukiingia pale wanasema kwamba hivi na huyu ni mwenzetu, ni kama anafanana na sisi, unaona.
Mbona kama mmoja wetu.
Kwa hiyo ni kama anajiamini, ni kama anakuja kwa interview wao wanakuja kumfanyia interview.
Wow, sio yeye.
Kwa hiyo kumbe ni lazima uamini kwamba ni mtu wa bahati. Ukifanya hivyo ni kwamba unaushawishi ubongo. Ubongo wetu unaanza kuyabadili yale mambo yote yale ambayo unayaona ni hasi, unaanza kuyabadili automatically tu, yanaanza kuwa chanya. Yale mambo yote ambayo unaona ni madhaifu, ukiwa na imani hiyo tu, yale mambo yote ambayo unaona ni udhaifu yanaanza kubadilika automatically. Unaanza kushangaa yanageuka, yanakuwa chanya.